Nimeona picha ya ukatili mkubwa sana anaofanyiwa huyu mtoto, ukatili mkubwa sana sana sana. Mama yake, baba yake anamtoa kwa mama yake kwa sababu anahisi kwamba kule kwa mama kidogo akili zimeruka. Anampeleka kwa shangazi yake. Shangazi anamchoma maji ya moto matako kwenda chini kote. Sasa unajua wewe mnajua mtu mzima anavyoumia akichoma kidole tu hiki kikiungua hapa hapa, unakesha siku nzima. Na ukiwa unadeka kwa mkeo tena ndio mama, mama. Fujo tu. Sasa sikwambii yule mtoto anakuwa na maumivu gani. Sasa nataka mwende mkamwangalie mtoto. Na nilikuwa na miadi na Gavana Shaka, lakini ameniomba amalize hili kwanza na nimemridhia. Na ujumbe wangu ni kwamba kwenye mkoa wetu wa Morogoro hapa katikati tuna matokeo mengi sana ya ukatili dhidi ya watoto na wanawake. Lakini wanawake fine, lakini kuna ukatili sana wa watoto, kulawiti, kubaka, nini, yani kuwaua nini. Sasa kwenye maeneo mengine ambayo nimefanya kazi na nimetumikia, nimekuta unajua hizi sababu za kubaka kila mmoja zinakuwa tofauti. Wengine inakuwa kwa mfano watu wanafanyia ulawiti wa watoto kwa sababu ya ushirikina. Na sasa hapa sijui hata ni kitu gani, bado najaribu kuangalia kwenye mikakati na wenzangu hawa wanisaidie, watu wa kamati ya ulinzi na usalama. Lakini narejea tena, ukatili kwa watoto hauna uhalali wa aina yoyote, huwezi kuuhalalisha. Kwa hiyo nimemwomba bwana anakwenda pale kuangalia hali ya yule mtoto. Hali ya mtoto ni ngumu. Ombi langu nyinyi mkasaidie kuitoa. Na nimegundua media ya Morogoro tutaenda kuzungumza. You're not aggressive. You're not aggressive. Lakini taarifa kama zile zilikuwa zinatakiwa niwe nimeziona awe nazo everybody. Lakini message ninayopeleka ni kwamba ukatili wa watoto, unyanyasaji wa wanawake, dhulma dhidi ya watu maskini, ile vitu vya hovyo hovyo vinavyoondoa baraka kwenye mkoa, lazima Morogoro tuvipige vita. Na nimeongea na OCD pia na gavana kwamba tunaenda kufanya kila linalowezekana. Sitaki kusikia taarifa nyingine yote isipokuwa kwamba yule mama aliyemfanyia vile yule mtoto amekamatwa. Na huo ndio ujumbe nataka kupeleka kwamba madhambi kama haya yaliyopitiliza hatutayachekea wala hatutayavumilia. No, no, hapana.
Naitwa Glennis Charles Mng'afu, ni mkazi wa Nyangara A Mamboya, kata ya Mamboya, tarafa ya Magole. Nimekuja hapa kihuduma na mtoto wangu anaumwa. Kwa kweli, kwa tendo kama hili linatia huruma, kwa mzazi uliozaa linatia uchungu. Tunaomba serikali iangalie kwa mapana. Ninashauri hao watu watafute popote pale walipo, serikali ifanye hatua yake inayofanyika.
Wamama wenzako na ushauri.
Wanaume na wanawake tuangalie sisi wanawake, mtoto aking'ang'ania kwa baba, sisi wanawake ndio wenye uchungu wa watoto. Baba mtu alikuwa na uchungu wa mtoto, alivyoona kazidiwa jinsi ya kulewa yule mtoto, akabidi akamweke kwa nani jamani? Sasa yaliyotokea si ndio haya? Mama mzazi unaweza ukafanya tendo kama hili? Kwa tujifunze kitu wanawake wenzangu.
Mimi naitwa Grayson Naftali Ng'umbi. Tukio kama hili kweli linasikitisha na linahuzunisha, na vitendo hivi daima serikali inakuwa kipaumbele kukemea swala kama hili, inasikitisha sana. Mimi nachoomba serikali, yani serikali ikamate hatamu zake. Mtu aliyefanya tukio kama hili haipaswi kuonekana katika jamii, na naomba kabisa na watu viongozi wakata sehemu hii hususan Msowero ndio kwenye matukio kama haya. Naomba masuala haya yasijitokeze, naomba serikali ikamate mkondo wake.